Akikabidhi magari 7 kwa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa, DC Itunda amesema magari hayo yatagawanywa kwa wakuu wa upelelezi wa wilaya pamoja na maofisa waandamizi wa polisi.
Nimepokea magari 7 kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa na nimemkabidhi RPC wetu wa mkoa magari hayo. Na magari haya yanaenda kwenye wilaya zetu 5 na anaenda kutumika na ndugu zetu maafisa upelelezi wa wilaya. Kipekee kabisa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia IGP wetu na waziri wetu wa mambo ya ndani.
Aidha, Itunda amewataka maofisa hao kuhakikisha magari hayo wanayatunza ili yaweze kutumika kwa muda mrefu.
Mkoa wa Mbeya umeendelea kuwa na utulivu wakati wote, hususan kipindi hiki tunapoelekea tarehe 29 siku ya uchaguzi mkuu. Rai yangu kwenu maafisa upelelezi wa wilaya na wale maafisa wetu waandamizi wa polisi mtakaokabidhiwa magari haya, miatunze ili yafanye kazi iliyokusudiwa, lakini pia yafanye kazi kwa muda mrefu ya kuwahudumia wananchi wetu wa mkoa wa Mbeya.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga amesisitiza kuwa magari hayo yatatumika kwa kazi zilizokusudiwa, hasa katika kuimarisha doria na kudhibiti vitendo vya uhalifu.
Kwenye eneo hili la usafiri, hasa hivi vitendea kazi ambavyo sasa vinakwenda kuwa ni suluhisho la kutanzua na kupambana na uhalifu katika mkoa wetu wa Mbeya. Lakini la pili ni seme kwa wale watendaji ambao sasa wanaenda kuyatumia, ni seme tu kwamba watakapokuwa wameyapata haya magari wakafanye kazi zile ambazo zimekusudiwa ili ziweze kuleta matokeo chanya katika mkoa wetu. Niwaombe sana wakatunze haya magari ili yaweze kuwasaidia katika kutusaidia sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunakwenda mbali zaidi, lakini tunakuwa na hivi vifaa kwa sababu ni vipya na sio kwamba ni magari ambayo ni chakavu, ni magari mapya. Kwa hiyo yatahitaji kuyatunza ili yaweze kutumika kwa muda mrefu katika mkoa wetu wa Mbeya.
Thank you for watching MediaForumz. Don't forget to subscribe, like, comment and share for more updates.